Karibu sana, karibu sana.
Oh yes.
Yeah.
Kwanza niko na mpango wa kulaunch ni King Asukulu Resor Royal Talk Show Live.
Okay.
Tatizo ni kwamba mimi napendaga kufanya vitu kwa kubwa, it's my problem. Sipendagi kufanya vitu vidogo vidogo. Nikifanya, nikikuita my friend, njoo tuzindue kazi, ujue nimefanya, si ndio?
Mhm.
But nimeona nipime kwanza microphone, make sure ziko zinatoa ile nini production nataka. Sasa nikasema nikitest mitambo naanza na wewe.
Karibu sana, haina shida.
Watu wanasikia unaitwa Didas.
Ndio.
Kwa nini Didas?
Didas ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu ambao wamenizaa mimi.
Na kwa nini ulipenda kuita hiyo TV yako Didas TV? Usiweke jina ingine.
Yes, nimetumia Didas TV au Didasi kwa media yangu kwa sababu ya kwanza urahisi wa jina yenyewe. Kwa sababu kwenye masuala ya kitu kiende inahitajika pia jina livutie watu.
Oh yeah. Yeah.
Lisiwe ngumu kiivo ambacho itasababisha mtu mwingine akawa anajiuliza.
Yeah.
So niliona kwa sababu ni Didas, acha tu niongeze pale TV, iweke urahisi wa watu kuzingatia kile ninachokifanya.
Yeah. Yeah.
Yeah, hiyo ndio pointi ya kwanza.
Yeah, ndio ukaweka Didas TV.
Nikaona kuna watu, kuna yani inabebwa na jina yani, na kujionyesha kwamba ni kitu cha mtu fulani.
Sasa Didas ni jina la nani katika familia yenu? Didas ni jina la nani?
Didas ni jina la kama kiasili na utaratibu wa kifamilia, kimaisha, kama jamii yetu sisi, waga unapewa jina kama ni babu yako au baba yako ya yule mzazi wako.
Ina maana Didas ni babu,
Yaani Didasi ni jina la umoja kati ya upande wa mababu.
mababu zako au upande wa mama yako.
Ya.
Okay.
Kama ni kati ya, kama sio kaka yako labda ni babako, ila sina uhakika zaidi.
Hivi unakumbuka ni lini ulianza hiyo kazi ya utangazaji, presenter kama Didas?
Ya 2020.
Oh, hapa Marekani.
Ndio hapo Marekani.
Oh, kwa hivyo hiyo ni kazi umeanzia hapa Marekani.
Ndio.
Kwa nini hapa Marekani? Mbona usianze Afrika?
Ya, Marekani kwa sababu ndo nimekuja kupata idea ya kuanza media. Kwa sababu Afrika Afrika nilikuwa wakala, nilikuwa nafanya mambo ya wakala ya M-Pesa.
Oh, M-Pesa.
Ya.
Oh yeah.
Baada ya hapo pia nilikuwa mwanafunzi ya nasoma pale kwenye shule zetu za pale Kempo. Baada ya kuja sasa Marekani, hiyo 2020, kwa sababu nilikuja 2018.
Na 18.
Ya ndo nimeingia hapa.
Kwa nini ulianza kuwa mtangazaji? Kuna mtu alikuinspire akakufanya uingie katika hiyo kazi ama ilikuwaje?
No, ambacho kikubwa kabla ya mtu, kikubwa ambacho kilinifanya nifungue Didas TV ama nianze mambo ya utangazaji ni niliangalia kwanza jamii yetu kwa hapa diaspora zaidi. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vipo. Aidha kama TV zilikuwepo zilikuwa chache sana Marekani hapo huo mwaka, unaona.
Marekani hapa.
Lakini nilivyosoma diaspora nikaangalia why na sisi tusiwe na vitu vyetu ambavyo vinaweza vikawa pale kutuelimisha, kutuhabarisha kuliko tu kutegemea vyombo vikubwa ambavyo vimetangulia au ambavyo vinafanya kazi. So nikaona no, wacha na mimi nije na kitu kama pia kitasaidia jamii yetu, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaishi hapa anajua Kiingereza. Bado tuna matukio mengi ambayo watu waga wanajifunza kupitia matukio na watu wanapata taarifa kupitia matukio pia.
Matukio.
Sasa nikaona wacha nianzishe cha kwetu cha nyumbani ambacho kitakuwa kinasaidia wale ambao hawafahamu kipi kinaendelea kwenye dunia kupitia Didas TV, wakawa wanapata zile taarifa na kujifunza pia kutokana na matukio ambayo yanaendelea kijamii jamii zaidi ya zaidi.
Ni zipi faida mbili ambazo umeshazipata toka uanze Didas TV?
Ya faida ni asilimia kubwa watu kupata taarifa kwa uharaka.
Hiyo ni faida ya kwanza.
Moja ni faida ya kwanza.
Ya pili.
Na faida ya pili ni japokuwa sijapata faida sana, lakini mimi ninavyo feel hiyo ya kwanza.
Unamaanisha faida sana ile maokoto sasa.
Hapana maokoto.
Ama namna gani?
Hana faida sana ni ile kusema unachokifanya yani kinakufaidisha asilimia kubwa.
Sasa faida ni gani?
Faida ni ile Kupeleka taarifa na kuelimisha jamii zaidi.
Kazi ya kanisa hakuna mshahara, hakuna nini.
Ya mshahara bado siwezi nikasema ni mshahara, ni kile kidogo ambacho nakipata kutokana na watazamaji na kazi na mambo kama.
Kazi. Hadi sasa una wafanyakazi wangapi wa Didas TV?
Kwa wafanyakazi niliwahi kuwa nao, ila kwa sasa hivi hawapo kwa sababu kutokana na changamoto.
Uliwafukuza kazi?
Amna, sio kuwafukuza, kutokana na kwa sababu sikuwa na wafanyakazi hapa. Nilikuwa napanua ile wigo, nilikuwa wafanyakazi Afrika. Ila kutokana na changamoto, bosi yuko mbali.
Mshahara ukakuwa kidogo hauingii.
No, mshahara unaingia, lakini utendaji kazi ni mchache sana.
Ukakuwa ni mchache.
Kuona bosi yuko mbali, sasa mimi anytime nikijisikia naingia job au nisiingie.
Yeah.
Sasa kwa mwendo huo ikaona hatutofika.